Kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri jambo lingine ambalo unatakiwa ulifanye ni kama lipi? Hayo ni mambo ya kimwili kwa mzazi wa kimwili, unanielewa? Lakini jambo lingine pia kwa mzazi wa kiroho unatakiwa
Mifungo.
mifungo Hiyo sijaielewa maana yake. Kufunga. Yaani ili uonyeshe, mnanielewa? Ili uonyeshe kwamba wewe uko tayari kumsikiliza yule mzazi wa kiroho. Cha kwanza pia yanafanana tu na mzazi wa kimwili kwamba lazima umtii. Kwa mfano kama anaingia mwalimu mimi au huyu anaingia mwalimu yeyote, naanza kupiga makelele, hiyo inaonyesha utii kweli? Au tunaomba kwa mfano ile clip yule alikuwa na rekodi siku ile, kuna mijitu tunaomba ilikuwa inapigana pigana nyuma. Sasa leo nitaangalia, niliangalia kabisa ile clip mpaka mwisho, kuna mijitu tu inapigana pigana, tunaomba inapigana pigana hivi. Acha utani, mnanielewa? Tania darasani na sio ibada, unaelewa? Yaani kama huwezi kuwa serious, ujitahidi bora usepe uendaje kwenu, sawa? Na natamka hivi, wiki lijao, sema wiki lijao, watoto ambao wako tayari, yani wale ambao wamekubali kuwepo humu kwenye darasa langu, nanielewa? Jumatano wote tutakuwa na maombi hapa. Kama umetoka umekula uingie, usiingie humu, tunaelewana? Yaani huli chochote mpaka jioni, sawa eh? Yaani kama na umri wa miaka kuanzia 6 na kuendelea, kuanzia asubuhi, hiyo ndio natamka sasa. Kama hutaki bora uchape labda usiingie kabisa huko, unanielewa? Labda ule kwa bahati mbaya ukujuu kanywa maji tu kidogo, labda nitakusamehe. Lakini kama mwenzangu umegonga mandazi saa 4 hii umekula umeshiba, alafu ndo nakuja huku, sema Jumatano tunataka kulingana Bwana kuomba. Kila mtu ataandika mahitaji yake, anataka Mungu amsaidie nini, alafu sikio tutakuwa na maombezi. Kama mtu ana shida shida huko anakuanguka mapepo, sikio tunataka afunguliwe hapa. Nani leo?
Amina.
Ila sasa hakikisha umefunga. Alafu sitangaze tangaze eti mwalimu amesema tunafunga. Tulia tu, kila mtu nyumbani akikupa hela ya matumizi uitunze, unakula unakuja kula jioni. Nani leo?
Ndio.
Wangapi wamefurahi? Wale ambao hawajafurahi Jumatano hiyo wasije. Sawa eh? Bwana Yesu asifiwe. Luka 18 mstari wa kwanza inasemaje? Nani anayekumbusha? Sikiliza hiyo dogo. Sikiliza kwa sauti kubwa wasikie.
Akawaambia mfano ya kwamba inatupasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa.
Wow, pigia makofi. Mathayo 7 mstari wa 7.
Huku mwalimu.
Eh?
Mathayo 7 mstari wa 7 nao unasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Wow, pigie makofi. Kwa hiyo tulisema tufanyaje? Tufanyaje? Mnanielewa? Kwa hiyo Jumatano nataka nijue, yaani wote, please Mungu akusaidie usisahau. Tumejifunza mambo ya kiroho na kiroho ni pamoja na haya. Tutaendelea tutakufundisha maombi ni nini, alafu tutaingia kuomba. Tutaombea shule, tutaombea wazazi wetu, tutaombea wenyewe sisi wenyewe, tutaombea walimu na maombi mengine mengine. Sawa eh? Sawa? Basi kabla sijamalizia, namkaribisha mwalimu pia naye ayaseme machache, alafu tutaingia kuomba. Uwe serious wakati wa kuomba.